Mlinzi wa klabu ya Manchester United yenye makazi yake pale katika jiji la Manchester nchini Uingereza, Luke Shaw ameweza kusifia uwepo wa kocha Ruben Amorim pamoja na kile alichokifanya katika vyumba vya kubadilishia nguo ambacho anakitaja kuwa ni kuondoa makundi pamoja na kuondoa sumu ambayo ilikuwepo katika vyumba hivyo vya kubadilishia nguo, kisha kuleta usawa pamoja na nidhamu kali katika vyumba hivyo ambavyo hapo awali kitu hicho hakikuwepo. Ruben Amorim amejiunga na Manchester United katikati ya msimu 2024 2025, lakini amesifika na kupongezwa na watu wengi juu ya misimamo yake mikali ambayo amekuwa nayo, haswa kwa wachezaji ambao wamekuwa hawana nidhamu na ambao wamekuwa wakitengeneza makundi na sitofahamu katika vyumba vya kubadilishia nguo pamoja na kwa wachezaji wengine wa timu hiyo ya Manchester United. Mpaka sasa Ruben Amorim ameweza kuachana na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa ni kama wanaleta makundi na sintofahamu katika timu hiyo, huku miongoni mwa wachezaji hao wakiwa ni Alejandro Garnacho, akiwepo Marcus Rashford, Jadon Sancho pamoja na Antony ambao mpaka hivi sasa wengine wameshaondoka kama Marcus Rashford, lakini kwa wachezaji kama Alejandro Garnacho, wachezaji kama Sancho, wachezaji kama Antony bado hatima yao haijajulikana moja kwa moja katika klabu hiyo yenye makazi yake pale katika jiji la Manchester nchini Uingereza. Lakini mpaka hivi sasa ambapo hatma za wachezaji hao hazijulikani, tayari kocha huyo ameshaweza kuwatoa kwenye orodha ya wachezaji ambao anataraji kuwatumia katika msimu ambao unafuata, na tayari ameshaingia sokoni kuanza kukamilisha sajili za baadhi ya wachezaji, akiwepo Matheus Cunha ambaye alifanikiwa kufunga magoli 15 kwa msimu ambao uliweza kupita, akiwepo mchezaji Bryan Mbeumo ambaye alifanikiwa kufunga magoli 20 katika msimu ambao umeweza kupita, lakini Leon Bradley ambaye ametoka kule katika ligi za Amerika Kusini. Lakini mbali na huyo pia bado Manchester United imekuwa ikihusishwa na mchezaji Benjamin Sesko kutoka pale katika klabu ya RB Leipzig ambaye alimaliza na magoli 13 katika msimu wa Bundesliga 2024 2025. Kwa kinachoonekana ni kocha Ruben Amorim anajaribu kuitengeneza timu kwa kukusanya wachezaji ambao ana uwezo wa kuwamudu na ambao ana uwezo wa kutengeneza nao project ya muda mrefu kama ambavyo alifanya katika klabu yake ya zamani ya Sporting Lisbon.